Moja ya hofu ambayo inaweza ikakusababisha usipige hatua kwenye maisha ni ile ambayo tunaita fear of confrontation, hofu ya kukabiliana na jambo. Hofu ya kukabiliana na jambo imewasababisha watu wawe wanahairisha mambo ambayo walipaswa wangekuwa wamekwisha yafanya kwa muda mrefu sana. Watu wengi sana katika maisha kuna vitu ambavyo wanajua wanapaswa kuvifanya, lakini kwa sababu ya hofu wakati mwingine ya vitu ambavyo pengine vitatokea kulingana na maamuzi yao, huwa wanaogopa. Kuna watu ambao leo wanatakiwa tayari wameshaongea na bosi wao kuhusiana pengine na kuacha kazi, au wakati mwingine kuwaambia kuhusiana na majukumu yalivyo wabadilishiwe, au wakati mwingine pengine ingekuwa ni kuwaomba ruhusa kwenda kusoma au kutaka kuongezewa mshahara na vitu vinavyofanana hivyo. Kuna watu wengine ambao wanatakiwa waongee na marafiki zao au na wenzi wao kuhusiana na ndoto walizonazo, kuhusiana na maamuzi magumu ambao wanatakiwa kuyafanya, kuhusiana na hatua ambazo wanataka kuzichukua au mwelekeo ambao wanataka kubadilisha. Lakini kila wakati wamekuwa wanahofia ambayo inatokana na hiyo hofu ya kukabiliana na jambo, fear of confrontation. Sasa moja ya hekima kubwa sana kwenye maisha yako unatakiwa kuijua ni kwamba you cannot conquer what you fear. Hauwezi ukakishinda kitu ambacho una hofu nacho. Na mara nyingi kile ambacho una hofu nacho, mara zote zile unachotakiwa kukumbuka ni kwamba ndicho kitu unachohitaji kukifanya ili uweze kuvuka kutoka hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Wengi wamebaki katika hali ya kudumaa katika the same level, kwa sababu kila wakati unapotakiwa kufanya maamuzi unakuta anashindwa kufanya au anaacha kufanya, na hii imetengeneza matatizo makubwa sana kwenye maisha ya watu. Sasa hii hofu ina sababu. Sababu ya kwanza ni kwamba watu wanaogopa gharama. Maamuzi yote yale ya kukabiliana na mtu, kukabiliana na jambo fulani, kumpigia mtu simu na kumwambia kwamba haitawezekana, kumwambia kwamba nimeishia hapa, kumwambia kwamba hatuwezi kuendelea, kumwambia kwamba ninaacha kazi na vitu mfano na hivyo, huwa vina gharama yake. Vina gharama za kihisia. Kuna hali fulani ambayo utajisikia au yule mtu mwingine atajisikia, ambayo pengine itakuumiza kwa namna fulani. Wakati mwingine inaweza ikawa gharimu kupoteza watu. Na kuna watu wanaogopa sana kupoteza watu kwenye maisha. Usichojua ni kwamba kuna watu ambao hauwezi kwenda mbali pasipokuwa na ujasiri wa kuachana nao. Kuna watu ambao utaenda nao mpaka hatua fulani, lakini baada ya hapo hutaweza kwenda nao. Sasa kuna watu ambao wanaogopa hiyo gharama, kwamba anasema nikimwambia alafu ndio ikawa mwisho wetu itakuwaje? Hapana, siku zote katika maisha kuna nyakati na majira ambayo huwezi kuepuka kuachana na watu, kwa sababu ni kitu muhimu kwa ajili yako wewe mwenyewe. Ni kama vile ambavyo unaendelea kupanda juu, kama kupanda mlima, ukipanda mlima kuna watu wataishia njiani, kuna watu wataishia mita fulani, wengine mita fulani, alafu wachache mtafika kule juu. Kwa hiyo kuna watu ambao lazima utawaacha tu kulingana na height ya kule ambako unaelekea. Sasa kuna watu ambao wanaogopa kufanya confrontation, kufanya maamuzi, kukabiliana na mambo fulani kwa sababu ya kuogopa hiyo gharama inayoambatana na kupoteza watu. Lakini wapo watu ambao wanaogopa ile gharama ya kubadilisha mwelekeo wa maisha. Kuna vitu ambavyo ukiamua kuvisema au ukiamua kuvifanya au ukiamua kuvichukulia maamuzi, kitakachotokea ni nini? Kuna gharama ya kubadili kabisa mwelekeo wako wa maisha. Na watu wanaogopa kubadilisha mwelekeo kwa sababu wamezoea kuishi katika hiyo hali, wamezoea kuishi katika hayo mazingira. Kuna wengine wanaogopa kuanza upya. Anaona kabisa kwamba ina maana mimi niachane na huyu kwenye partnership ya biashara nikaanze biashara yangu mwenyewe, bora tu niendelee kuvumilia hapa hapa. Anaogopa ile hali ya kutaka kuanza upya. Na mtu mwingine anasema ngoja tu niteseke hapa. Lakini haujaumbwa kwa ajili ya kuteseka. Kuna namna lazima utafute suluhisho la jambo ambalo linakukabili. Wakati mwingine inawezekana ikawa ni suluhisho kwa njia ya kuzungumza. Wakati mwingine unaweza ukawa na pain ambayo mtu mwingine haioni wala haijui. Wewe uko tu unalalamika, unaumia, lakini unahofia kusema. Wakati ungesema I say I didn't know, sikuwa nimejua. Yaani kama vile mtu awe anakukanyaga alafu haupigi kelele wala usemi chochote. Ataendelea tu kukanyaga pale kwa sababu hajui kama una maumivu. Kwa hiyo wako watu wengi sana katika maisha ambao wameshindwa kuconfront jambo fulani, wameshindwa kukabiliana na mtu au na jambo fulani kwa sababu wanahofia gharama. Lakini jambo la pili, watu wengi sana wanahofia matokeo yatakayoambatana na yale maamuzi yao. Kama nilivyosema, hakuna jambo gumu utakalopambana nalo, utakabiliana nalo ambalo halitakuwa na matokeo baada ya hapo. Sasa kuna matokeo, wengine watakuchukia, wengine watakudharau, wengine watasema usiwapigie tena simu, wengine watakuchafua, wengine watazungumza mambo ambayo hayafai. Lakini lazima ufike sehemu ufanye maamuzi, kwa sababu ukiwa na hiyo hofu ya kuogopa eti kwamba itakuwaje, itatokeaje, so mpaka lini utakuwa na hiyo hofu? Kwa kuna watu ambao wana fear of confrontation kwa sababu ya kuhofia aina ya matokeo ambayo yatakuwepo. Kumbuka jambo hili. Kuna mambo ambayo kadiri unavyochelewa kuchukua maamuzi yake ndivyo kadiri itakavyokuwa ngumu kwa wewe kuja kuchukua maamuzi baadaye. Lakini pia kuna mambo ambayo kadiri unavyochelewa kuya confront, kukabiliana nayo, ndivyo ambavyo madhara yake yanaendelea kuwa makubwa zaidi. Siku utakapoamua kukabiliana nayo, gharama utakayolipa itakuwa ni kubwa kuliko ambao kama ungelipa hivi leo. Wako watu wengi. Lakini wa mwisho, kuna watu ambao wana fear of confrontation kwa sababu ya wanaamini muda umeisha. Wanaamini muda Umewapita, wanaamini umri umeenda. Yaani mtu ukiongea naye anasema hakuna kitu anachoweza kufanya. Pengine kwa sababu wanaona age yao imeenda sana, au walishajaribu mara nyingi, miaka mingi ikashindikana. No, there's always a second chance. Never close the chapter of your book while you are still breathing. Ili mradi tu bado unapumua, bado unayo chance. Kama bado una uhai, bado unayo chance. Usije ukasema kwamba umri umeenda, nimeshakuwa mzee, nimepitwa na wakati. There's nothing like that. Kila wakati determination yako, dedication na commitment yako kwenye kitu unachokifanya inaweza ikaleta matokeo makubwa sana. Leo ninajua kuna mambo ambayo umekuwa ukiahirisha mara nyingi sana. Kila mwaka unasema nitafanya, mwezi uliopita ulisema nitafanya, wiki ulisema, jana yenyewe ulisema nitafanya. Kama kuna mtu anatakiwa umpigie simu na ni jambo ambalo huwezi kuliepuka, lazima ulifanye kwa sababu linakusumbua kwenye akili yako, mpigie simu, ongea naye. Kama kuna mtu ulikuwa uongee naye, zungumza, mtafute, ongea naye. Kama kuna uamuzi ulikuwa unatakiwa kufanya na mtu fulani udiscuss naye, mtafute, mdiscuss ili uclear your mind, kwa sababu usipofanya hivyo utakuwa unaishi maisha kwenye namna mbili. Unaishi maisha ya sasa, lakini unaishi pia na maisha ya hofu ya yajayo. Yaani kama vile unashindwa kufurahia maisha. Kabiliana na hofu yako ili ujue kwamba umemalizana nayo na uishinde. Kwa taarifa yako, mambo mengi unayoyahofia ukija kuchukua hatua utashangaa madhara sio kama vile ulivyokuwa unafikiria. Matokeo sio kama vile ulikuwa unafikiria. Yanakuwa tu ni jambo ambalo limepita na utakuja kusahau mpaka utajilaumu, utasema kama ningekuwa najua ndo ingekuwa hivi, bora ili uamuzi ningeufanya siku nyingi, bora ningeongea naye siku nyingi. So be bold today, chukua hiyo hatua na kisha baadaye najua utaniletea mrejesho kwamba imefanya kazi. See you at the top.